Welcome back to GoodMorningKenya. Our next guest is no stranger to GoodMorningKenya. Amekuwa hapa a few times with my colleague Doreen Arangi. Goes by the name Coolmalk.
Coolmalk the King. One and only king of Lakeside. Number one in the game, number one in your heart.
Safi kabisa, representing Lakeside To the fullest.
To the fullest. Yes, sir.
Umekuwa game for quite a minute na umeona a few things zikiunfold.
Yeah.
Kumekuwa na Rona ili happen, wasanii waliteta sana.
Hey, hiyo hatuwezi sahau. Hiyo ukisahau.
Uli survive aje?
Okay, like unajua kukuwa tu mjanja, unajua hii inaitwa Kanairo. Nilijua hii Kanairo lazima ukuwe mjanja. Ukishakuwa mjanja utasurvive anywhere. Alafu wacha nikwambie tu kweli, unaona hii Nairobi, kitu yote hautaona hapa Nairobi, hautaiona anywhere. Kama unaweza survive ile heat iko hapa sahii, unaweza survive anywhere. Watu wanasema maisha majuu wapi ndio inakuwa ngumu, lakini Nairobi ni tough. But hiyo nyakati ya Rona, unajua like me, by the way, I'm a businessman. I do business. Niko na Daking Automotive, Daking Car Hire, and kuna tu biashara mingi mimi niko engaged.
By the way, fun fact, you're a mechanic by profession.
Kabisa.
Kama nikilemewa mahali kwa barabara,
Kwanza saa hiyo naweza toa hata kama niko na suti niweke chini, nilale hapo chini nikwambie, buda, hii gari yako inafaa iende. Yeah.
Na pia bado uko na auto shop.
And niko na auto shop iko South C. Big up South C residents. The best.
Nice. Now back to the music. Officially ulianza around 2007.
Yeah, officially nilianza around 2007. Hata naweza kumbuka when Pentagon was Pentagon. Hiyo nyakati I think nilishare one stage with His Excellency the Fifth Raila Amolo Odinga. And nikaperform hapo the fifth. So hapo ndio pali at least nilijua wenyewe, because that crowd ilikuwa crowd kubwa sana, na venye nili handle that crowd nikaperform yao wase na they loved the song. Hapo ndio nilijua wenyewe this thing I need to just take it to another level, because ukiona if I can handle this guy, because unajuanga kuna crowd ingine ukiendanga tu hivi, once wewe umestep tu hapo hivi, we kwanza ushajiingiza baridi. But venye nilihandle hiyo crowd, venye nilirom tu nao, nika storm nao na kila kitu ikaenda perfect, nikasema I need to take this thing to the next level. So that's when nikasema tu wacha ni do music ile professionally sasa.
Na vile ulikuwa unaingia kwa industry, kuna mtu mwenye alikuwa na kuguide?
Yeah, back then ilikuwa likes of Gidi Gidi Maji Maji. Mostly Maji Maji was my buddy kabisa. Maji was my Nyakwarondijo, big up. Maji alikuwa boy wangu sana. So unajua most of the time alikuwa wakiperform. Hata ukisikia hiyo song yangu imetoka Nganya Nganya, ukisikia flow yake ni hiyo ya kitambo ile ya Tingbadi Malo Atoti Nyona, you see something like that. So unaona back then nilikuwa naangalia Maji Maji sana sana, na hata nilikuwa kuna some stuff tulifanya naye, so but ni venye tu hazikupata time zikatoka nje, but back then nilikuwa naangalia Maji sana because unajua back then they were unbwogable thing, you can kumbuka the unbwogable. So hiyo nilikuwa naweza sema nilikuwa naangalia Maji sana sana kabisa, yeah.
And alikuwa like the in thing in terms of music.
Yeah, like you see, they are from Lakeside. They have Luo inside, and I'm a Luo, and I have Luo inside me. You see, so I was like, hey, yeah, and they are Kenyans. Unaona, hiyo ndio sasa kitu ilikill zaidi juu they are Kenyans. So first unafahamu.
Ni advice gani unakumbuka alikupatia kunavigate hii industry?
Unajua, Maji aliniambia one thing siwezi sahau. Usiwahi lazimisha kitu. One way or another itakuja. Kama ni ile iliplaniwa itakam. Aliniambia usiwahi lazimisha. Na by the way, kuna nyakati nilikuwa namwambia na record ngoma, namwambia Maji, hii ngoma tumetoa, hii ngoma ni kali. Tu release hii ngoma. Akaniambia tulia. Namwambia, nampiga pressure, Maji, hii ngoma itoke. Si umetoa ngoma yako hiyo inaendelea. Pia mimi nitolee hii ngoma ende hivyo. Alikuwa ananiambia, bro, I know I'm telling you this, tulia. When the right times come, utajiona tu peke yako. Hata hautakuwa unanipigia simu, utakuwa unaniambia tu thank you, thank you, thank you. But nimeona ni ukweli, because unapata once you are rushing something and kuna msee ashakuwa kwa hiyo stuff ama hiyo place, ashaiona zile venye zinatendeka, atakwambia, akikwambia like tulia, he knows why. Because unajua back then ningetoa hizi vitu nilikuwa nataka nitoe back then, aisingekuwa hapa venye niko saizi, cause maybe ningekuwa nimezitoa alafu zimeenda. Cause unaona after hiyo kuangalia Maji sana, story ya Maji ilienda ikapotea, nikatoka kwa rapping nikakuja kwa singing, unapata ambapo nilimeet likes of Kelechi Africana, Dogo Richi, MED, awase wakanitoa huko Daddy Q pia wakanitoa huko kwa kurap, hiyo hard rap, hiyo rap ya kubounce, nikakuja kuimba sasa. So unapata like ulitoka kwa comfort zone ukakuja kwa place ingine uko comfortable, but venye niliingia hapo nilipata tu iko sawa, ambapo hata na feel ningeingia huko kitambo. And hapo ndio pale niliona kumbe Maji was right when he was telling me, "Bro, tulia, when the right times comes utajipata tu uko pale unataka."
Na mafans chukuliaje hiyo transition yako from rapper to singer?
In fact, naweza sema tu ukweli, kuna some waliona ni kama nimetoka, yani natoka kwa place niko comfortable, naingia place kuna wasee wengi, competition. Unajua in singing side kuna very very huge competition, because ukiangalia watu wanaimba wengi sana, they are like 85% of them wako poor than me by far. I can confess that. But kitu especially media alikuwa ananiambia, "Bro, whatever you are doing, usiwahi angalia Otile Brown anaimba zaidi kukushinda. Wewe imba, unaweza pata mtu fan tu moja anasema you are better."
Hata mimi kasauti kangu ka
Unaona kwa kasauti kako, unaweza pata tu fan moja anakuambia, "Bro, umeshinda Otile by far." Na huyo ni true fan, sio mtu ule ana compare vitu mingi, because unapata right now if you want to compare me with Otile, Otile amekuwa kwa game for many many years na ameichukua serious, ni music without anything. But me, you see, I mix music with business. Unaona, music nimegawia kidogo, business nimegawia kidogo, I'm one in two. So unapatanga vitu kama hizi. Venye nilikuja hapa, wasee wale walikuwa wanasema, "Mazee, hapo umehata kidogo," but kuna like majority, like out of 10 watu 7 walikuwa niambia, "Bro, sasa ndio umefika pale tulikuwa tunakutaka." Na najua venye hii inaitwa growth, juu ukitoka pale pale ulikuwa unaongea kwa track, saizi unaimba kwa track, hiyo ni growth mzuri sana. So nilikuwa nasema kama hawa washaniona hii ni growth, na pia mia by the way nikakuja kujua like the way I'm singing na the way nilikuwa nafanya kitambo are two different things.
Acha nikuulize kwa sababu vile umemention hivyo sasa, vile now you're singing au rap, content ilibadilika?
Yeah. Yeah.
Juu ukiangalia most of the time when a dude anaimba ni for the ladies, na when you're rapping it's for the culture.
Yeah. Okay, you see, unajua like hiyo ni mafikirio ya mtu.
Unaongea juu ya mtaa, nini nini.
I can say that one because unapata me when I'm singing, most of the like majority of the songs watu imba ni for the ladies. Unajua Mungu akuwa mtu, siwezi sema mjinga mwenye akuwa, wacha niweke tu hivyo, lakini mtanisamee, akuwa mjinga aumbe mwanamke na hiyo urembo yote nampatie vitu zote alimpatia, na wewe ukanyimwa. Unajua Mungu alikuwa na sababu yake,
Ngoja, ati wanaume wakanyimwa
si vitu wanawake wako nayo mingi hatuna.
na sisi hatuna.
Exactly. So unapata hiyo ndio kitu ile Mungu aliwapatia. Sasa sometimes unaona the beauty wako nayo, hiyo ndio unafaa uwasifu. Then unajua sisi tuliumbwa tuwa make happy, hatukuumbwa tuwavuruge nini, tuliumbwa like tuwafurahishe, tuwaweke vizuri. That's why we are, most of us tunaitwa husbands. So ukipata kitu kama hiyo, so unaona Mungu alituumba kuna sababu yetu. Sasa ukiona mwanaume anaimbia mwanamke, sio makosa.
But the vile umemention hivyo, I'm certain my wife is watching just smiling. Ataniambia wanaume hawana urembo.
By the way, unajua like that's why unasikia, hebu sikia, kuna word inaitwa beautiful. Kuna mtu ashai kuambia you are beautiful? Ushaambiwa? Hujaiambiwa. Mbona warembo tunawaambia? Hata wewe unaamka tu asubuhi hivi unaangalia wife yako na smile unasema you're beautiful. Yeah. The word beautiful peke yake imemaliza everything. Inakuambia tu hapo back of your head, inakuambia like everything.
It's a culmination of everything.
Unapata? So when you are telling, hiyo ndio inafanya hata mimi nikiimbia most of my songs ukiangalia ni love songs. And naweza sema only this time round ndio nataka kukam with not love song but something different. Because mi nimekuwa kwa love songs, kuna zile heartbreaks, kuna zile tu mzuri unasifu mtu, alafu kuna yule tu sasa unasifu mumbo la mtu.
Heartbreaks.
Yeah.
Tuongelee hiyo. Watu wanataka kujua. Is a Coolmalk taken?
Gone, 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 gone kabisa.
He's gone.
Gone. Huyu ni ameenda kabisa.
Kwa hivyo hata watu wa CDM.
Unaweza DM as a brother for advice. Unaweza kuambia 'cause by the way, marriage life is not a easy life. Yeah. Because unapata like when you are dating somebody, vitu ziko tofauti na akikuja into your life. Like every day unasikia harufu yake, every day unasikia akibreathe, every day mko naye hapo, unamuona 24/7. Ufunge macho ufungue hivi ni yeye unamuona. Is different with like girlfriend. Oh baby, uko wapi? Niko kwa njia, ndio nachukua Uber na kama.
Mapenzi ya technology ile.
Yeah, exactly. So mi naweza waambie mwenye anataka kuni DM anaweza ni DM, naweza mpatia advice kidogo, nimwambie venye marriage life is very very hard and iko na complications mingi.
Acha nikuulize, now that you're married, not in a relationship, you're married, the music industry vile inakuaga, kuna wale magrupi, kuna zile vitu zinaweza kufanya usidetrack.
Yeah. Okay, first
How do you overcome that?
of all, let me thank my wife. She's a very good woman and understanding. Because unapata like you can't, if you watch my video, kuna wanawake niko nayo hapa. So, let me put it, my sisters work niko nazo hapo.
Kwa sababu hata nikikumbuka vizuri kuna wimbo fulani tutaongea about it later on, ulifanya na Dogo.
Yeah, Dogo Richi inaitwa Zigo.
Nilikuwa naangalia video.
Yeah, hiyo tulifanya na Zigo, but unajua ukipata a woman, naweza sema bibi ya musician ama bibi ya msanii wanakuanga na roho. Hata naweza sema Mungu anachaguanga amlete hapo cause anajua huyu ndiye anaweza handle the house. Cause unapata music, like for example mimi hapa, unadhani wasichana wangapi pale wanataka tu wakae na mimi ama waongee na mimi, si hata kulala na mimi wa kufanya nini, but kukaa tu hivi kuongea na mimi. Na unapata this woman ako kwa nyumba ana watch music, unaenda video shoot, unalala nje na uko na wanawake huko ama warembo huko, na yeye anakuja tu, unatoka video shoot unakuja home anakukaribisha, "Welcome back my husband." Ana swali mingi, huyu ilikuwa nani, huyu ni nani, huyu ni nani, unapata vitu kama hizo. So first of all, let me thank my wife. She's a very very good woman and naweza shukuru hiyo Mungu, roho Mungu alimpatia, cause ajai niuliza who is this, mbona hii iko hivi, mbona ulimshika, mbona hivi. And naweza advise wasanii wote pia wale wanataka kuoa ama wameoa, weka bibi yako wazi. Usifiche hizi vitu. Sometimes mlete kwa set aone venye hizi vitu zinafanywa. Kwa unajua anaweza kuwa hapo anadhani ile kitu inafanyika pale, mmejifunga pahali mnaifanya peke yenu, na kumbe ni kitu inafanywa wazi, kila mtu anaiona, unapata. So thank you so so much. Naweza kuambia like if you are married and music, so long as you know how to control yourself, control your fans, control your friends, iko tu sawa. Hii story ya magrupi nini nini, when we guys are going out, naambia tu babe, kesho ama Friday naenda nje na Mike, tutakuja late. Yani anajua, unapata
Hujai feel the need ya kuset ka boundary mahali?
like unajua in music you can't, awezi, mi naweza kwangu naona ni hard kuweka boundary, because for example niweke boundary, sitaki ku roll na wase fulani, then our say happen that wanafanya kazi KBC na nataka interview KBC, how will I get that interview if nilishawawekea boundary huko? Music haitaki ufukuze mabeste. Music inataka ulete everybody close to you, unaona? Because once umeanza kufukuza mabeste, hapo ndio pale sasa utaanza kuenda down, because unapata like right now we ni beste yangu, nimeanza kuambia boss, ah, mi siwezi toka, sitaki kuona, niko na watoto nini vitu. Si wewe pia utaanza kunichorea. So siku ile nitakuja na ile kitu important nataka unisaidie nayo, like I need an interview, I need to introduce my new song, I need to talk about this, I need to talk about this. Si utaniambia, ah bro, wewe si ulitudak, si wewe uzidi tu venye ulizidi. So unaona, that's why I can say that music haitaki boundary, unataka tu kuwa open.
Inahitaji kuwa open.
The only thing, just be faithful and be true to yourself, which a lot of people out there wanajua hiyo ni uongo ama nini, but mi naweza kuambia tu kukuwa faithful ni kujiamini tu. Unaweza sema tu leo kitu yote ninataka kutafuta niko nayo kwa nyumba. Ni nini hauna kwa nyumba? The only thing hauna kwa nyumba ni bar, but unaweza ingia kwa fridge ugeuze fridge bar. Yeah, so that's what I can say.
Sasa lazima uende nje kutafuta tu.
Si lazima, lakini saa zingine in music a lot of businesses, like a lot of meetings zinafanyika usiku and most of them zinafanyika kwa bar, because unapata like right now I want to meet DJ fulani, where will I meet this DJ? In the bar. Nakuja ananiambia, bro, leo niko place fulani, come. Ananiambia, ah, nitakam. Pia wewe umeingia kwa gari, brudi, ushafika. Alafu pia hapo huwezi ingia, ah, niaje tufanye meeting nitoke narudi home. Zi, utapikia hapo kamata kamoja, mkistory hivi hivi, pia yeye anaongea na wasee, anakuintroduce, oh, this is so and so, yeye ndiye ana nini plani, this one so ana nini plani. So unapata like our business most of the time Ina work vizuri sana usiku and kwa clubs and kwa yani ina happen everywhere, but most of it ina happening usiku because unapata right now uko TV station until jioni. Mimi niko na crucial meeting na wewe beside interview. Where will I meet you? Unatoka hapa saa zingine hata saa 1 after news. Si itabidi tu tukae kwa mkahawa Java fulani hapo tukule Java, ama tuingie kwa place moja tukule moja mbili ndio tuingie. So me, I just thank my wife hajai niwekea limit za hizo vitu.
Big up, big up for the understanding wives out there.
Wives.
Now, back to the music. Like I said earlier, you did a song with Dogo.
Yeah.
The funny thing is, the interesting part that I think, to me, kwa hiyo wimbo yenye mlifanya pamoja,
Yeah.
wewe ndio ulitengeneza beat na ulitengeneza na simu.
Yeah, engineer the beat. Like unajua most of the song, like mimi mi work na producer. Like nikipata wewe ni producer, tunakuanga kama one thing. Because unajua natakanga like mind yangu venye na think kwa mind yangu pia wewe think the same. So unapata like sina hizo ma instrument naweza zifanya bla bla live. Nitazifanya tu kwa simu hivi alafu nakutumia. Nakwambia yo, nataka unasikia hapo nataka kutu, kutu, kutu. Alafu hapo di, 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 di. I'll do those things. So unapata saa zingine nafanya hivyo nazirecord di, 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 na record kwa simu, ama sometimes unajua niko na app ingine hapo na imake hapo hivyo peke yangu. Nikisha imake then nakutumia, then nakwambia nataka ikuwe hivi. Then pia wewe with your creation utakuja na another vibe mzuri sana ile tunaweza fuse hapo ndani. Once tumeifuse like a Zigo. Zigo unajua like nilichukua kitu kama hiyo nikatumia Dogo Richi, then Dogo Richi akaenda kakana MED. Big up MED, akamweka chini akamwambia Da King anataka hii na amenitumia hii, wewe unaisikizaje kama producer? Dae mi akamwambia bro, hiyo ni hook kali sana. Alafu unajua good thing ilinibamba like mpaka hata nikapenda kurekodi ngoma zangu Mombasa. Wasee wa Mombasa wako very friendly. Unapata like mi nimetoka Nairobi naenda Mombasa, nashuka pale saa 6 ya usiku, wasee wamenikujia kunichukua kwa hapo na gari tatu, na mimi ni mtu mmoja, na gari tatu imekuja imenipeleka mpaka studio. Tukafika studio pale, nikamwambia bazee, si tu rest kidogo kesho. Zi bro, tufanye hii kitu leo, sisi tuko na time, wewe vipi nini? Nikakaa nao hapo mazee, tukafanya ngoma the whole night, and nilikuwa like venye nilichoka, hata venye waliniingiza pale, venye nilikuwa wamenikaribisha, kila kitu like mwili ilikuja tu ika catch up na everything ikakuwa perfect. Within one night ngoma ilishatoka, tuna plan kushoot video. So naweza sema tu kama tunaweza kuwa Kenya mzima, kama tunaweza kuwa na hiyo moyo tuko nayo huko Mombasa, naweza sema watu wa Mombasa nimewashukuru sana kwa hiyo venye mna handle, yani inaitwanga nini kizungu? Najua kizungu kuna venye inakujanga tamu kushinda Kiswahili. Na unajua ukisema kizungu Mombasa ni kama unaweza haribu sana. Anyway, watu wa Mombasa ni watu wazuri.
I was in Mombasa for a minute, so I do agree with you. Big up to all Mombasa people who are watching GoodMorningKenya. By the way, kumbuka hashtag ni #GoodMorningKenya. Unaweza to join on all social media platforms. Hiyo wimbo ilikuwa kali sana.
Zigo is a good song.
Na I'm certain a lot of new fans walikuja to your fan base.
In fact, hapo ndio pala sasa, cause after nilifanya Bendito with Kelechi Africana, hiyo ndio ilikuwa singing song yangu ya kwanza, and then after hapo nikafanya Let It Go, alafu nikafanya Zigo. Na Zigo venye hata ukiangalia YouTube venye mafans, yani iliwatchiwa tu zzz, yani wase walikam tu, I was shocked. Unajua Kenya ndio ulikuwa ufike hata 10,000 views kwa YouTube ilikuwa shida, especially kama uko underground, upcoming, wacha niweke tu hivyo. So within one day nilishagonga 10,000. I was like, okay, this is nice. Unapata? So the more nikafanya tu hizo ngoma, nikafanya Utaniua, nikafanya One Time, nikafanya yani nikafanya Kata, ngoma zikakuwa tu mingi, unaona, mpaka like at least nikakuwa na fan, mpaka msee akikuona anasema that's our boy. Unaona? So nilipenda hiyo sana. So naweza sema Zigo ilifungua mlango mingi sana. Ilifunga tu mlango mingi sana. Because unaweza pata tena naweza ingia kwa ofisi ya msee kwenda kutafuta contract ama deal fulani. Ah, Da King vipi? Unajua mi hata sijui kama ananijua. But venye atanigotea Da King, napenda Zigo, napenda Kata. Mazee umepotea aje? Namwambia bro, niko nimekuja hapa nipatie kazi kwanza ndio uone kama nikirudi study.
Kupotea umepotea. Umekuwa wapi by the way?
Like naweza sema like I had some small issues with my partner. As I tell, nilikwambia before, like ninafanya business, I'm running a lot of business.
But kuna ile gentleman agreement, ile nasikianga gentleman agreement. Naweza advise watu hapo nje, when you're doing business with anybody, anybody except your mother and your father, put those things in writing, so one day hautakuwa unalilia machozi, because unajua that thing ilikuja ikakuwa bad sana mpaka a lot of things zimeenda. I can say that, and I'm not happy about it, but naweza sema tu that's the way it is. Zimeenda, like a lot of my things, naweza sema our things, but sasa naweza sema my things, pia me I put some effort ndio hizo vitu zikuwe hizo vitu.
But I'm glad you're now back na kila social media platform.
Mimi, okay, Coolmalk Daking, but then niko TikTok.
Coolmalk. Pia TikTok.
Eh, niko TikTok, na TikTok naitwa Daking 14.
The King 14.
Yeah.
Tutahakikisha tumeenda tukakutafuta hapo. Nataka next time when you come.
TikTok, maze, sina ma followers, naomba tu munifollow huko. Hata kata ilikuwa na challenge, nikapata video kama 200 and something, which was very very great. But naweza sema saizi kuna kitu moto.
We are short on time. We're going to go back to that in a few minutes after this break.
Okay.
Nyuma yake aste aste,